Ukosefu wa afya ya uzazi na elimu ya kinga ya ujauzito. Wasichana wengi wadogo hawapati elimu ya kina kuhusu afya ya uzazi na njia ya kujikinga na ujauzito. Shule nyingi zinakosa programu za elimu ya afya ya uzazi na familia mara nyingi hazijadili maswala ya kinga ya uzazi ya uwazi. Jambo linaloweka watoto katika hatari ya kupata mimba wakiwa na umri mdogo. Umaskini na shida za kiuchumi. Umaskini umekuwa ni moja ya sababu kubwa ambapo wasichana wadogo wanashawishika kuingia katika mahusiano na wanaume wakubwa au wenzao ili kujipatia msaada wa kifedha. Wengine hujikuta wakitumia mahusiano ya kimapenzi kwa msaada, kama njia ya kupata vitu vya msingi kama mavazi, pesa au vifaa vya shule. Jambo ambalo huweka hatarini kupata ujauzito. Ndoa za utotoni na mila potofu. Katika baadhi ya jamii za Kenya, ndoa za utotoni bado zinapewa nafasi kwa sababu za kitamaduni au imani za kidini. Wasichana hulazimishwa kuolewa wakiwa na umri mdogo, wakiaminika kuwa tayari kuanza familia. Jamii hizi zinahitaji mabadiliko ya mitazamo ili kupunguza visa vya ndoa za utotoni. Ukosefu wa huduma za afya ya uzazi kwa vijana. Huduma za afya ya uzazi mara nyingi hazipatikani kwa wasichana wadogo au zinatolewa kwa njia inayokosa usiri na heshima. Hii huogopesha vijana kutafuta mswada wa kitaalamu kuhusu kinga ya ujauzito. Upatikanaji mdogo wa kondomu na dawa za uzazi wa mpango kwa vijana huchangia katika mimba za mapema. Ukatili wa kijinsia na unyanyasaji. Ukatili wa kijinsia ni chanzo kingine kikuu cha ujauzito wa mapema miongoni mwa watoto. Wasichana wadogo wanaweza kuwa waathirika wa ubakaji na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia. Na kesi nyingi kuwa zinaripotiwa au kushughulikiwa ipasavyo kutokana na unyanyapaa au hofu ya kudhalilishwa. Matumizi mabaya ya kiteknolojia. Mitandao ya kijamii na simu za mikononi zimeongeza kuwa uwezekano wa watoto kuingiliana na watu wasiofaa. Vijana wanapata maudhui ya ngono kirahisi ambayo yanaweza kuchochea tamaa na maamuzi ya haraka bila kuelewa wa kutosha juu ya kinga. Kukabiliana na changamoto hizi kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, jamii, mashirika ya kiraia na familia. Kuwepo na elimu sahihi, upatikanaji wa huduma za kiafya ya uzazi na mikakati madhubuti ya kuzuia ukatili wa kijinsia inaweza kusaidia kupunguza mimba za utotoni nchini Kenya. Ni mimi wenyu Sarah Auma kutoka runinga ya Theek TV.